Sasa kwa nini namuita shujaa Rais John Pombe Magufuli katika eneo la sekta ya madini? Katika mpango wa Mungu, nchi hizi tunazoziona duniani, mataifa tunayoyaona, Mungu amelifanya kila taifa kuwa na mipaka ya nchi yake. Ingawa ni wakoloni, tunaona tu wanadamu waliweka mipaka ya nchi na nchi, lakini Biblia inasema katika Matendo ya Mitume sura ile ya 17 mstari wa 26 kwamba Mungu ndiye aliyelifanya kila taifa na akaweka mipaka ya nchi. Na alivyoweka mipaka ya nchi, vile vyote vilivyokuwepo katika nchi moja moja vinaitwa katika maandiko ni urithi waliopewa wananchi wa taifa husika. Katika vitakuwa vichache zaidi na kadhalika. Sasa Mungu ametupendelea sana nchi hii. Utaona katika kugawa mipaka ya nchi, kwa mfano upande ule wa Kilimanjaro, ukiangalia ramani utaona ule mpaka jinsi unavyopinda kona, ili mradi kuruhusu tu mlima wote wa Kilimanjaro uwe wa nchi yetu. Tumezungukwa na bahari, tumezungukwa na maziwa, tumezungukwa na maliasili za ajabu sana. Nchi nyingine ziko landlocked, hazina namna yoyote ya kutoka baharini au ya kwenda mpaka uzipitie nchi nyingine. Huu wote ni urithi wa nchi tuliopewa. Na miongoni mwa urithi tuliopewa sisi taifa la Tanzania ni madini. Haya madini ambayo yako katika nchi yetu ni urithi ambao Mungu ametupa, na kwa kutarajia kwamba tutautumia urithi ule vizuri ili iwe nchi tajiri. Sasa ninamwita Rais John Pombe Magufuli kwamba ni shujaa kwa sababu kwa miaka mingi nchi hii imekuwa watu wanaimba wimbo wa nchi maskini, nchi maskini, nchi maskini, lakini Rais John Pombe Magufuli amesimama na kutaja tena na tena kwamba nchi yetu ni tajiri, na tena na tena hata akazungumza kwamba nchi yetu tunaweza kuwa donor country, nchi tunayoweza kutoa misaada kwa nchi nyingine duniani. Huu ni ushujaa. Ningemwomba Rais John Pombe Magufuli, Mheshimiwa Rais, uendelee kuzungumza hivyo tena na tena mpaka kila Mtanzania abadilishe mindset, abadilishe. Unajua umaskini unaanza katika fikra, mpaka tufikie kila mahali, kila mtu anazungumzia nchi yetu ni tajiri, nchi yetu ni tajiri, sio nchi maskini. Na kwa kufanya hivyo tunaumba kitu kikubwa sana. Tumeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Katika Mwanzo sura ile ya kwanza, Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa 26 mpaka 27, wanadamu tumeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Mungu alipokuwa anaumba mbingu na nchi, alitamka iweko nuru, ikaweko nuru. Unapokuwa unazungumza, unakiri, unazungumza, unaumba kitu bila kujifahamu. Ukiwa unazungumza tu nchi yetu ni maskini, unaumba umaskini. Nchi yetu ni ya kupokea tu misaada, unaumba tu umaskini. Katika Mithali sura ile ya 18 mstari wa 20 mpaka 21, sasa inasema mauti na uzima viko katika uwezo wa ulimi. Kadiri tunavyozidi kutamka kitu positive, tunatamka kitu kizuri, ndivyo tunaumba vitu vizuri kwetu. Sasa kilichotokea katika madini pamoja na urithi tulionao, kwa miaka mingi tumekuwa tunaishi chini ya laana katika nchi yetu. Katika Kumbukumbu la Torati 28, sura ile inaitwa sura ya baraka na laana. Mstari wa kwanza mpaka 14 unazungumzia baraka, Na mstari wa 15 mpaka mwisho wa sura hiyo inazungumzia laana. Miongoni mwa laana zinazotajwa katika nchi inatajwa katika mstari wa 33 alafu mstari wa 43. Kama nchi inakuwa chini ya laana inakuwaje? Biblia hapo inasema matunda ya nchi yako na tabu yako yote vitaliwa na taifa usilolijua. Mgeni aliye kati yako ni madini kututoa katika laana na kutuingiza katika baraka. Kwa hiyo kwa msingi huo sasa, katika maombi ambayo tunakwenda kuomba sasa, tunamkabidhi Rais John Pombe Magufuli mikononi mwa Bwana kwamba mpiganie vita hii, na zaidi sana alifanye taifa hili kuweza kuneemeka kama alivyokusudia. Tumwombe Mungu. Mungu wetu, tunakushukuru sana kwa jinsi ulivyotupa neema ya ajabu nchi ya Tanzania, ukatupa rasilimali za ajabu. Asante kwa sababu vile tulivyokuwa katika laana, sasa umemwinua Rais John Pombe Magufuli na ukamtumia na ukampa maono ya kufanya laana hii igeuzwe kuwa baraka. Sasa ninakuomba kwa jina la Yesu Kristo kwamba umpiganie katika vita hii. Maadui zake wewe ni maadui zako. Mkono wako uwe juu yake, uwezo wako uwe juu yake, na zaidi sana umfanye kila Mtanzania kufahamu ni wajibu wetu kama taifa kujua tumependelewa sana, na hivyo kila mmoja atoe ushirikiano katika vita hii ili kuhakikisha kile ambacho Mungu amekikusudia cha kutufanya sisi kuwa matajiri katika nchi hii kinatimia. Mkutano huu ambao unakutanisha wadau na watu mbalimbali katika sekta ya madini, inua watu watakaokuwa waaminifu, wainue watu ambao watakuwa na maono, ambao watakwenda na maono haya ya kuhakikisha taifa hili linakuwa ni taifa tajiri kama ambavyo umetukusudia. Umesema kazi uliyoianzisha utaimaliza. Ile kazi ambayo umeanzisha kupitia kwa Mheshimiwa Rais ikamilishe kwa sala hii katika jina la Yesu. Ibariki Tanzania katika jina la Yesu. Amen. Asante sana.